Asante ndugu Bruce.
Let's stand for the word of God.
Tusimame kwa ajili ya neno la Mungu.
I have too many scriptures to read,
Niko na maandiko mingi leo ya kusoma.
but I want to just read a few when we are standing, then I'll let you sit.
Nitasoma machache tu tunaposimama leo, nitawaachilia mkae.
And I stand here before God and before you,
Na nasimama hapa mbele ya Mungu na mbele yenu,
and I tremble before God because He is mighty God.
na natetemeka mbele ya Mungu sababu yeye ni Mungu mkuu.
And I pray that He is going to bless us today,
Na ninaomba kwamba anaenda kutubariki siku ya leo,
because we are here
kwa sababu tuko hapa,
because He has planned so.
kwa sababu amepanga iwe hivyo.
We didn't come because it is just another Sunday,
Hatukukuja sababu ni Jumapili tu ingine ya kawaida,
but we are getting prepared every day.
lakini tunajiandaa kila siku.
The Lord is coming.
Bwana yuaja,
And we don't come here because of anything else.
na hatuji hapa kwa ajili ya kitu kingine.
We come here because we need our hearts to be prepared and to be ready.
Tunakuja hapa ili moyo wetu uwe tayari na tuwe tayari sisi.
Nothing else.
Hakuna jambo lingine lolote.
Matthew chapter 25 and verse 14.
Mathayo 25:14.
We're going to read a few verses, and then when we are seated, we may finish the last part of what I planned to preach.
Tutasoma maandiko machache na mtakapoketi tutamalizia vile nilivyokuwa nimepanga.
For the kingdom of heaven is as men traveling into a far country, who called his own servants and delivered unto them his goods. 15. And unto one, and I want you to underline, unto one he gave 5 talents, and to another he gave 2 talents, and to another 1. To every man according to his several ability. And straightway took his journey. Then he that had received the 5 talents went and traded with the same and made them other 5 talents. And likewise, he that had received 2, he also gained other 2. But he that had received 1 went and digged in the earth and hid his Lord's money. Praise the name of the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25:14 inasema hivi: maana ni mfano ya mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake.
Amen. The Lord bless you. You may be seated.
Amen. Bwana wabariki, mnaweza keti.
Many times we have preached about the power of something.
Mara mingi tunahubiri kuhusu nguvu ya kitu.
We have preached to you about the power of unity.
Tumewahubiria kuhusu nguvu ya umoja,
And we have even preached to you about the power of prayer.
na pia tumewahubiria nguvu ya maombi.
And I remember recently I preached about the power of imagination.
Na pia hivi majuzi nilihubiri nguvu ya mtazamo.
I read a scripture, the key scripture to that preaching, it scared some people.
Nilisoma maandiko fulani kwa hiyo somo na ikapatia watu wengine uoga.
You know, when we went out there with Brother Easton, we laughed because he told me, oh, we were afraid. We thought we were going to get beaten.
Unajua, tulipoenda pale nje na ndugu Easton aliniambia tuliogopa, tulifikiria tunaenda kuchapwa.
But it was the power of imagination.
Lakini ilikuwa ni nguvu ya mtazamo.
But today I want to preach to you in short a while, in a few minutes, concerning something different.
Lakini leo nataka niwahubirie kwa muda mchache tu kuhusu kitu kingine tofauti.
I'm not against unity,
Mimi si uko kando na umoja,
but I have come to church today
lakini lazima nije kanisani siku ya leo na ujumbe kutoka kwa Mungu, na ujumbe
with a message from the Lord. And the message is the power of one.
ni nguvu ya umoja,
The power of individual.
nguvu ya mmoja, mtu mmoja.
That's what I want to talk to church about.
Hivyo ndivyo nataka kunenea kanisa.
Thank you. God bless you. I know He's going to bless us. When we leave this place, it is going to be different.
Asante, Mungu awabariki. Najua naenda kutubariki, na tutakapotoka hapa hatutakuwa vile tena.
Thank you, Brother Groves, for encouraging me.
Asante ndugu Groves kwa kunitia moyo.
I preach and I also preach to myself.
Ninahubiri na pia ninajihubiria mwenyewe,
And my preachings have also changed me.
na mahubiri yangu pia imenibadilisha mimi, imeniumba mimi.
They have built me up. The other day, even this morning, I was telling Brother Groves, I repent of something.
Hata leo nilikuwa naambia ndugu Groves ninatubu kwa ajili ya kitu,
Because as I preach, I also preach to myself.
kwa sababu ninapohubiri pia najihubiria mwenyewe.
So now, today, the Bible tells us that the Lord, the Master, was planning to go to a long journey.
Na sasa Biblia inatuambia hapa mkuu alikuwa na safari ya kusafiri mbali,
And he didn't want to leave his money lying idle.
na hakutaka kuacha pesa yake ikiwa tu hivyo.
He wanted to make sure that while he's still away, his money is gaining more.
Alikuwa anataka kujua wakati atakapokuwa mbali pesa yake bado inaendelea kuzaana.
That is the Spirit of the Lord.
Hiyo ndio roho ya Bwana.
Our God is a God of increase.
Mungu wetu ni Mungu wa kuongezeka.
Our God is God of multiplication.
Mungu wetu ni Mungu wa kuongezeka.
So now the Bible tells us the master called his three servants.
Biblia inatuambia huyu mkuu akaita wafanyikazi wake watatu na akawaambia,
And he told them, I want you to form a society.
nataka muunde kikundi hapa,
I want you to work together.
nataka mfanye kazi kwa pamoja,
I want you to form a circle.
nataka muunde kikundi hapa, na mimi nitawapea pesa,
And I'm going to give you money. You put that money into business
muweke hiyo pesa kwenye biashara
so that you can give me profit when I come back.
ili mnipe faida ninapokuja.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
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 God help us.
Mungu atusaidie hapa.
Is that what we read?
Hivyo ndivyo tulisoma.
Did we read that the master called those people, told them, work together, form a society, and put things together?
Je, tumesoma Mungu aliita hao watu akawaambia muunde kikundi ufanye kazi pamoja?
And why did you say amen?
Na mbona mlisema amen?
Amen.
Amen.
We got to be wise.
Lazima tuwe na hekima.
The Lord dealt with those people individually.
Mungu alifanya kazi na wale watu mtu binafsi.
Yes, he called them, and they were three.
Ndio aliwaita na walikuwa watatu.
But he called somewhere in the room, in a room, he called one by one.
Na kwa mahali kando kwa room aliita umoja kwa umoja.
He was dealing with individuals.
Alikuwa anafanya kazi na umoja kwa umoja.
And the Bible tells us he knew them.
Na Biblia inatuambia aliwajua, alijua uwezo wao.
He knew their ability. So he dealt with them according to their ability.
Kwa hivyo alifanya kazi nao kulingana na uwezo wa kila mtu, kila mtu binafsi.
Individually. I believe none of them knew what the other one got.
Najua hakuna mtu mwingine alijua kile mwingine alipata.
The one who got
Akachimba shimo pale,
And he hid that money there.
akaficha ile fedha pale.
Nobody knew about it.
Hakuna mtu alijua kuhusu hilo, yeye peke yake.
Just him. There is power of one.
Kuna nguvu katika umoja.
That's what I want to preach to you about, church.
Hivyo ndivyo nataka niwanenee leo.
I don't want to do introduction for a long time.
Sitaki nifanye utangulizi kwa muda mrefu,
But throughout history,
lakini kwa historia,
the power of one has changed the course of nation.
kwa nguvu ya umoja imebadilisha mataifa.
Somebody has stepped out,
Mtu ametoka nje, amefanya jambo
done something, and changed the course of nations.
na amebadilisha taifa.
There is one person who has stepped out and has transformed churches.
Kuna mtu mmoja mahali ambaye ametoka nje na amebadilisha makanisa.
There is somebody who has turned
Kuna mtu fulani Kwambie kanisa na nifutie changamoto,
and to challenge you. We got to stop waiting for the crowd.
lazima tukome kungojea umati
And we got to step out and work for the Lord.
na tutoke nje tufanyie Mungu kazi.
There are so many doors that are closed,
Kuna milango mingi ambayo imefungwa na inaweza funguliwa na inaweza funguliwa
and they can be unlocked, and they can be opened, and we can even lead other people to salvation.
na tunaweza ongoza wengine kwa wokovu,
But we are waiting for somebody else.
lakini tunangojea mtu mwingine, tunangojea umati.
We are waiting for the crowd. That is not what God wants.
Hivyo sivyo Mungu anataka.
God called you individually so that you can make a difference.
Mungu alikuita binafsi ili ufanye utofauti.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Have come to preach to you this morning
Nimekuja kukuhubiria asubuhi ya leo
because I want to inspire somebody.
kwa sababu nataka nitie moyo mtu fulani.
Oh, I want to tell you that God can and is ready to use you
Nataka nikuambie Mungu yuko na anaweza kukutumia wewe bila umati, bila mtu mwingine yeyote.
without the crowd, without anybody else. I have come to preach to you.
Nimekuja ili nikuhubirie.
I want to tell you today that God is able to use you.
Nataka nikuambie leo kwamba Mungu ana uwezo wa kukutumia.
No matter how small you are,
Haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, Mungu anaenda kukutumikia kwa sababu kuna nguvu katika umoja.
God is going to use you. Because there is power of one. If you stand and say, Lord, here I am, like what Isaiah did, then God is going to use you.
Unaweza simama na useme Bwana, niko hapa, kama vile Isaya alifanya, na Mungu anaenda kukutumia.
Life Tabernacle Church, we got to stop waiting for the crowd
Kanisa la Hema iliyo hai, lazima tukome kungojea umati
and stand and work for the Lord.
na tusimame na tufanyie Mungu kazi, na tusimame na tushuhudie watu.
And stand and witness to the people. You don't have to wait for somebody else.
Hatuifai kungojea watu wengine.
Oh, I am preaching this morning.
Ninahubiri asubuhi ya leo, nimeomba
I have prayed because I want you to understand
kwa sababu nataka muelewe
that one obedient person,
kwamba mtu mmoja anayetii anaweza badilisha mambo.
he can shift things. One faithful person can move the whole generation.
Mtu mmoja mwaminifu anaweza ondoa kizazi mzima.
It starts with somebody who is ready to be used.
Inaanza na mtu ambaye ako tayari kutumika.
God did not call you for you to work with the crowd.
Mungu hakukuita ili wewe ufanye kazi na umati.
It is first of all for you to stand alone.
Ni kwamba wewe usimame peke yako,
And then God will bring you some people to work with.
na leo Mungu atakuletea watu wa kufanya kazi na wewe, lakini ukiketi na ungoje umati haitafanyika,
But if you sit down and wait for the crowd, it will never happen. Because we are living in the world.
kwa sababu tunaishi katika dunia, kila mtu ako na shughuli zake, kila mtu ako pale nje akifanya shughuli zake, na Mungu ako pale akingoja.
Everybody is busy. People are out doing their own business. And the Lord is there waiting. I want to tell you today, when we read history, we have seen individual people who changed history
Nataka nikuelezee siku ya leo, tunaposoma historia tumeona watu binafsi ambao walibadilisha historia bila kungoja umati.
without waiting for the crowd. I want to tell you today, God is looking for one faithful heart.
Nataka niwaambie siku ya leo, Mungu anatazamia moyo mmoja mwaminifu.
He's not looking for two faithful hearts.
Haangalii moyo mbili mwaminifu,
He's looking for one faithful heart, and that is you, and that is you, and that is you.
anaangalia moyo mmoja mwaminifu, na hiyo ni wewe na wewe na wewe.
That's what God is looking for.
Hivyo ndivyo Mungu anaangalia.
The reason why we have failed, the reason why it doesn't work, it is because we spend a lot of time
Mara mingi mbona tunaanguka? Mara mingi mbona haifanyi kazi? Ni kwa sababu tunatumikia muda wetu mwingi tukingojea umati,
waiting for the crowd the crowd that is not ready.
umati ambao hauko tayari.
So we wait the whole time.
Tunatupa muda mwingi.
If you are here and God called you,
Kama uko hapa na Mungu alikuita, nataka ujue hii, uoga ni adui.
I want you to know this. Fear, it's an enemy. Fear and doubt.
Uoga na shaka
It has held many people back.
imevuta watu wengine nyuma,
But when God called you, He wants you to trust Him.
lakini wakati Mungu alikuita, anataka wewe umtumainie.
Don't fear anything.
Wewe usiogope jambo, wewe usiwe na shaka kwa jambo.
Don't doubt anything. If you want to go to heaven, if you want God
Kama unataka kwenda mbinguni, Alipata talanta 5,
He did not go looking for other people.
hakwenda kwenda kutazama watu wengine.
Help me to do business.
Nitasaidie nifanye biashara, wewe nipe mawazo ya kufanya biashara.
Advise me to do business. But he went with what God gave him.
Alifanya kazi na kila Mungu alimpea.
And he did business with what God gave him individually.
Alifanya biashara na kila Mungu alimpatia mtu binafsi.
And when the master came back, he was able to bring 10 talents,
Na wakati mkubwa alikuja, aliweza kuleta talanta 10,
the capital and the profit.
ile ya kuanzisha biashara na faida pia.
And the master told him, well done, good servant.
Na yule mkuu akamwambia, asante sana mtumishi mwema.
That is what I'm waiting to hear from the Lord.
Hivyo ndivyo tunangoja kusikia kutoka kwa Bwana.
I'm not just a church goer.
Mimi si mtu wa kwenda kanisa tu.
I don't just come to church and go home.
Mimi sije kanisani na kwenda nyumbani.
But I'm looking for the day when the Lord will tell me, well done, good servant.
Na mimi natazamia siku kwamba Bwana ataniambia, asante sana mtumishi mwema,
I will have to step out there and let him use me.
ili nitoke nje pale na Mungu anitumie.
Sisters, in the name of Jesus, that's why God called you.
Wadada, katika jina la Yesu, hivyo ndivyo Mungu alikuita.
And one day, he wants to tell you, well done, good servant.
Na siku moja anataka kuambie, asante sana mtumishi mwema.
But if you wait for the crowd, you will never hear that.
Lakini ukingojea umati, wewe hautasikia hayo.
When you wait for the crowd, you know what will happen?
Ukingojea umati, unajua ni nini itatendeka?
They will bind your feet and hands,
Watakufunga mikono na miguu na watakutupa nje kwa giza, kwa sababu ulingoja umati.
and they will throw you out in darkness. Because you waited for the crowd. God called you, and God has made you special.
Mungu alikuita na Mungu amekufanya mtu maalum.
You know, we are more than 7 billion now.
Unajua tuko watu zaidi ya bilioni 7.
Brother Charles, they say the 7 billion people,
Ndugu Charles wanasema watu bilioni 7,
none of them have same fingerprints.
hakuna mtu ambaye ako na fingerprint moja.
So God worked on you alone.
Mungu alikutendea kazi wewe binafsi.
He knew you before you were born.
Alikujua kabla hujazaliwa
And he ordained you before you were born.
na alikupaka mafuta kabla hujazaliwa.
That's why you have heard the gospel.
Na hivyo ndivyo maana umesikia Injili, ndio maana umebatizwa katika jina la Yesu.
That's why you are baptized in Jesus' name. There are millions of people who doesn't know this truth.
Kuna mamilioni ya watu ambao hawajui ukweli huu.
We are praying for them.
Sisi tunaombea kwamba wewe unayejua ukweli, wewe unafanyia nini ukweli huo?
But you know the truth. What are you doing with the truth? Don't wait for the crowd.
Usingoje umati.
Get out there and do something.
Wewe enda pale nje na ufanye jambo, na Mungu atasema asante sana mtumishi mwema.
And the Lord will say, well done, good servant. I'm not waiting for anything else.
Mimi singojei jambo lingine lolote.
But I'm waiting for that day.
Mimi natazamia ile siku ambaye Bwana atakuja
The Lord will come and tell me, well done, good servant.
na aniambie asante sana mtumishi mwema.
It is not just me.
Si mimi tu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why I am preaching this message.
Ndio maana ninahubiri ujumbe hii.
Because I want you to, and I desire to see this happen. I want you to walk out of this door
Nataka na natazamia haya itendeke. Nataka utoke kwa mlango huu ukiamini kwamba
believing that your calling is real.
mwito wako ni halisi.
It was not a test.
Haikuwa ni majaribu, haikuwa ni kujaribu tu,
It was not a trial. Your calling is real.
kwamba mwito wako ni halisi.
That's why God called you.
Hivyo ndivyo maana Mungu alikuita, na alikuwa na mpango kwa ajili yako, alikuwa na mpango mzuri kwako, na wewe bado uko pale unangojea umati.
And He has a plan for you. Good plan for you. And you are still there waiting for the crowd. Amen.
Amen.
Many times
Mara mingi
we miss our blessings
tunakosa baraka zetu
because we didn't understand
kwa sababu hatukuelewa
that God has given us a task individually for us to accomplish.
kwamba Mungu alitupatia kazi kila mtu binafsi ya kufanya.
And I want you to know this.
Na nataka ujue haya
Before I finish, I want to give you a few examples.
kabla nimalize. Nataka nikupe mfano tofauti.
God wanted to save, to finish the earth, the world.
Mungu alitaka kumaliza dunia,
But He's a merciful God.
lakini yeye ni Mungu mwenye rehema.
So even though He was angry,
Hata kama alikuwa amekasirika,
even though He was angry with mankind or humankind,
hata kama alikuwa amekasirishwa na wanadamu,
He still wanted to preserve some.
bado alikuwa anataka ajiwekee kidogo watu kidogo.
And he went and he found one man
Akaenda na akatafuta akapata mtu mmoja katikati ya watu wengi.
among so many people. He went and he found one man.
Akaenda akapata mtu mmoja, jina lake ilikuwa Noa.
His name was Noah. And he told him, Noah, I want you to stand up.
Akamwambia Noa, nataka usimame,
I want you to be bold enough and start building the ark,
nataka uwe na ujasiri na uanze kutengeneza safina.
because I'm going to rain rain on this earth.
Naenda kuleta mvua dunia hii,
And it is going to destroy all humankind.
na inaenda kuangamiza kila mtu, inaenda kuangamiza wanyama wote.
It is going to destroy all animals. It was just one man.
Ilikuwa ni mtu mmoja tu.
Oh God, how can you give me such a hard task?
Mungu wetu, unawezaje nipa mtihani mgumu namna hii?
There is everybody in this world.
Kuna kila mtu dunia hii, mbona umenichagua mimi?
Why just me? God, go tell other people to come and help me.
Mungu, enda uambie watu wengine waje wanisaidie.
But he stepped out by faith.
Lakini yeye alienda pale nje kwa imani, alitii neno la Mungu,
He obeyed the word of God. He did not wait for the crowd to come.
hakungojea umati uje.
He went out there and he started working.
Alienda kule na akaanza kufanya kazi.
And because of one man's faithfulness,
Na kwa sababu ya uaminifu ya mtu mmoja,
many people are able, many souls were preserved. Animals and a few souls.
na nafsi mingi na wanyama wengi waliokolewa,
Because one man was faithful.
kwa sababu mtu mmoja alikuwa mwaminifu.
If Noah waited for the crowd,
Kama Noa angengojea umati,
nothing would have happened.
mengi ingefanyika.
God called us Life Tabernacle Church.
Mungu alituita sisi kanisa la hema iliyo hai.
God is waiting.
Mungu anangojea.
God wants to see what we are going to do.
Mungu anataka aone tutafanya nini.
There are so many examples.
Kuna mifano mingi.
There was a tree in the garden, and that tree was not bearing fruit.
Kulikuwa na mti pale kwenye shamba, na hiyo mti haikuwa inazaa matunda.
And the Lord came first year, no fruit.
Mungu akapitia hapo, hakukuwa na matunda.
Second year, no fruit.
Mwaka wa pili hakukuwa na matunda.
And the Lord called the worker, the director of that shamba,
Na Mungu akaita wafanyikazi wenye wanafanyia kazi ile shamba, akasema ikate chini, haina faida yoyote kwa sababu haina matunda.
and said, cut it down. It is of no use because there is no fruit. God wants us to bear fruit.
Mungu anataka tuzae matunda.
I want you individually to know God wants you to bear fruit.
Nataka wewe mtu binafsi ujue Mungu anataka uzae matunda.
If we do not bear fruit, we don't have room in the kingdom of God.
Kama hautazaa matunda, hauna nafasi kwenye ufalme wa mbinguni.
But many times we are waiting for the crowds to come.
Lakini mara mingi tunangojea umati uje.
Noah did not wait.
Noa hakungojea umati, alisimama mwenyewe na akatumikia Mungu
He stepped out and he served God. And he built the ark of the ark.
na akajenga safina.
My sister, my brother, the Bible says we are called so that we can go out there and bear fruit.
Ndugu yangu na dada yangu, Biblia inatuambia sisi tumeitwa ili tutoke pale nje na tuzae matunda,
And the fruit that will remain,
na matunda ambayo itabaki,
not a fruit that comes today and goes tomorrow.
si matunda inakuja leo na inaenda kesho.
That's why we are called.
Hivyo ndivyo maana tuliitwa.
We came to church today to hear this from heaven,
Tulikuja kanisani leo tukusikiza haya kutoka mbinguni, na kwamba Mungu anatazama na Mungu amengojea kuona sisi
that God is looking and God is waiting. He wants to see us working. He
Akaanza kufanya kazi.
It was not 1 year.
Haikuwa mwaka mmoja, haikuwa mwaka mbili, ilikuwa ni miaka mingi, lakini yeye hakunungunika.
It was not 2 years. It was so many years. But he never complained. He never went there and said, hey, you people, why are you not helping me?
Hakwenda pale nje kusema nyinyi watu mbona hamnisaidii?
But he knew that God called him
Lakini alijua kwamba Mungu ndio alimuita kufanya kenye alikuwa anafanya.
to do what he was doing. God called us because he wants us to bear fruit.
Mungu alituita kwa sababu anataka tuzae matunda.
He wants us to bear fruit that will remain.
Anataka tuzae matunda ambayo itabakia.
Life Tabernacle Church, there is power of one.
Kanisa la Hema Iliyo Hai, kuna nguvu katika mtu mmoja.
You stand out there and do something.
Wewe simama na ufanye jambo.
The power of one man.
Kwa nguvu za mtu mmoja.
Noah saved people and animals.
Noa aliokoa watu na akaokoa wanyama.
But if he said,
Lakini kama angesema
I'll wait for people to come,
nitangojea umati uje, hiyo haingefanyika.
that will never happen. Amen.
Amen.
Why are we here?
Mbona ni kwa sababu gani tuko hapa?
Why did we come to church?
Ni kwa sababu gani tulikuja kanisani?
Why did we repent of our sins?
Ni kwa sababu gani tulitubu dhambi zetu?
Why do we hear preachings every day?
Ni kwa sababu gani tunasikia mahubiri kila siku?
Why do we come and listen from the Word of God every day?
Ni kwa sababu gani tunakuja na kusikiliza neno la Mungu kila siku?
Because God has a purpose.
Kwa sababu Mungu ako na kusudi.
God has a plan.
Mungu ako na mpango.
God wants to say, thank you, well done, good servant.
Mungu anataka kusema asante, umefanya vyema mtumishi mzuri.
There's power of one.
Kuna nguvu katika umoja.
We know one young man by the name David.
Tunajua kijana mmoja anaitwa Daudi, mtu mmoja.
One man. God called you and he knows you are here.
Mungu alikuita na anajua wewe uko hapa.
David had so many siblings.
Daudi alikuwa na watoto wengi, mandugu wengi,
And God chose him,
na Mungu alimchagua tu,
took him out of them
alimtoa katikati yao
individually in order to save Israel, in order to kill Goliath.
yeye binafsi ili aokoe Israeli, ili auwe Goliathi.
King Saul had assembled a large army
King Sauli alikuwa na jeshi kubwa
so that they can come and fight against Goliath.
ili waje wapigane na Goliathi,
And there was no power in that group.
na hakukuwa na nguvu katika umati ule.
I want to say today, there is power of one person.
Nataka nikwambie leo, kuna nguvu katika mtu binafsi.
When you surrender yourself, when you obey the word of God, then God is going to make you do wonderful and great things.
Unapojitoa wewe mwenyewe, unapotii neno la Mungu, Mungu atafanya ufanye mambo ya ajabu na mambo makuu.
David was just a young man.
Daudi alikuwa ni kijana mchanga tu,
He stepped out of the crowd.
alitoka nje ya umati
And he said, God, use me.
na akasema, Mungu nitumie mimi.
And with a sling.
Na kwa uta,
Sling.
chombeo, kombeo,
No arrows, no spear, no sword,
hakukuwa na mikuki na upanga, hakukuwa na ngao,
no shield. Just a sling.
kombeo peke yake.
But because of the power of one,
Lakini kwa ajili ya nguvu ya umoja
he brought down the giant.
akaleta chini ile jitu.
The whole army was not able to bring down the giant.
Jeshi kubwa haikuweza kuangusha Goliathi.
King Saul was also afraid, and he went into his house.
Na King Sauli pia alikuwa ameogopa na akaenda kujificha kwenye nyumba yake.
He was in his tent there,
Alikuwa kwenye tenti pale,
and he was there because he was afraid.
na alikuwa pale sababu alikuwa ameogopa.
But this is what scholars tell us.
Na hii ndivyo wasomi wanatuambia.
King Saul
Mfalme Sauli na Goliathi
and Goliath, they were almost same height.
walikuwa kwa kimo sawa sawa, karibu tu kwa kimo sawa, kwa sababu Waisraeli wote
Almost. Because the whole of Israel, there was no one who was taller than King Saul.
Hakuna mwenye alikuwa na kimo refu kuliko mfalme Sauli.
So he was almost the same size.
Ni kama walikuwa tu kwa kimo moja,
But having an army,
na kuwa na jeshi kubwa,
he was not able to bring down this giant.
hakuweza kumwangusha jitu hili.
But the power of one man,
Lakini nguvu ya mtu mmoja,
the one who surrendered his life, surrendered himself, and obeyed God, he stepped out there
mtu mwenye alijitoa maisha yake, alijitoa yeye mwenyewe na akatii Mungu, akasimama pale nje na akasema, usijali.
and he said, "Don't worry." He was even bold enough to tell King Saul,
Na alikuwa na ujasiri kuambia mfalme Sauli,
"Tell everybody not to be afraid.
ambia kila mtu asiogope,
Just me.
mimi
Just me alone."
peke yangu.
There's power when people surrender themselves.
Kuna nguvu wakati watu wanajitoa wao wenyewe, wakati watu wanatii neno la Mungu.
When people obey God. When you step out to do something,
Unaposimama kufanya jambo,
the hand of the Lord will be with you.
mkono wa Mungu utakuwa juu yako.
Just be strong.
Wewe kuwa na nguvu, jitoe wewe mwenyewe.
Surrender yourself. Don't look to yourself.
Wewe usijitazame,
I want you to see the mighty God.
nataka wewe uone Mungu mkuu.
David was between 17 and 18 years this time.
Hapa Daudi alikuwa katikati ya miaka 17 na 18.
Was just a small boy.
Alikuwa ni kijana mchanga tu.
But there is power when people dedicate their life to God.
Lakini kuna nguvu wakati watu wanatoa maisha yao kwa Mungu.
There is power when we surrender to God.
Kuna nguvu wakati tunapojitoa mbele za Mungu.
You have come to hear the word of God.
Wewe umekuja kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu linakuambia
And the word of God tells you that God is ready to do anything in your life.
Mungu ako tayari kufanya jambo lolote ndani ya maisha yako.
God is ready to bless you.
Mungu ako tayari kukubariki.
God is ready to take you through wherever you want to go.
Mungu ako tayari kukupeleka maisha yako yote.
You don't have to go with your family.
Haufai kwenda na jamii yako, haufai uende na umati.
You don't have to go with the crowd. Just dedicate your life.
Wewe jitoe maisha yako, wewe peana maisha yako na utii neno la Mungu, na Mungu ataenda kutenda mambo makuu.
Surrender your life. Obey the word of God. And He is going to do great things. Many great people failed
Watu wengi wakuu walikosea, walianguka kwa sababu walikuwa wanangojea umati.
because they are waiting for the crowd. You know, David went into the field
Unajua Daudi alisimama akaenda pale nje kwa umati na akaona umati wote.
and he saw the crowd there. Everybody was afraid.
Kila mtu alikuwa ameogopa.
And David said, "What's happening here?"
Na Daudi akauliza, ni nini inatendeka hapa?
And when somebody started explaining,
Wakati mtu alianza kumwelezea,
his brother said,
ndugu zake wakamwambia,
"Don't you see you are just a small boy?
wewe hauoni wewe ni kijana mdogo tu?
Do you have strength? Do you have balls to speak before this man here, great army?"
Je, uko na nguvu, uko na uwezo wa kuongea mbele ya hii watu wote, hii jeshi lote hili?
God does not deal with the stature of people, doesn't deal with the talents you have, doesn't deal with anything. He just needs somebody who will be able to surrender himself to God.
Mungu hafanyi kazi na kimo chako, Mungu hafanyi kazi na talanta zako, anataka tu mtu mwenye atajitoa mbele zake.
My sister, God is ready to bless you.
Ndugu, dada zangu, Mungu ako tayari kukubariki.
He's going to help you to do greater things than other people.
Atakusaidia ufanye mambo makuu kuliko watu wengine.
My brother, God wants to help you. God wants to bless you.
Ndugu zangu, Mungu anataka kusaidia, anataka akusaidie.
Stop waiting for the crowd.
Wewe acha kungojea umati.
Just go alone.
Wewe enda binafsi.
Stand before God.
Wewe usimama mbele ya Mungu.
Once you surrender, God will give you company.
Unapojitoa mbele za Mungu, na Mungu atakupatia watu wengine.
But don't wait for the company.
Lakini wewe usingojee watu wengine.
David brought the giant down alone.
Ya Daudi aliangusha jitu peke yake.
Why?
Kwa nini?
There is power of one person who has dedicated their life to God. Don't wait for the crowd.
Kuna nguvu katika mtu mmoja ambaye amejitoa kwa Mungu. Usingojee umati.
I want you to go home today knowing that you are special.
Nataka uende nyumbani siku ya leo ukijua kwamba wewe ni mtu maalum.
The word of God is coming to you today to encourage you.
Neno la Mungu linakukujia siku ya leo kukupatia nguvu.
There is no barrier.
Hakuna mpaka.
God has made it open for you.
Mungu ameifanya wazi kwa ajili yako.
If he did it to David, he's going to do it to you.
Kama alifanya kwa Daudi, ataenda Kuna mtu analala?
Amen.
Amen.
The power of one.
Nguvu ya mtu mmoja binafsi.
One woman,
Mwanamke mmoja, mwanadada mmoja mwenye ujasiri mmoja
one courageous woman, one saved the nation.
aliokoa dunia.
Esther.
Esteri.
There were so many other women.
Kulikuwa na wanadada wengi, kulikuwa na watu wengi,
There were so many people. But she stood up,
lakini yeye alisimama
surrendered to God,
akajitoa kwa Mungu,
obeyed the word of God,
akatii neno la Mungu,
followed the instructions of God.
akafuata maelekezo ya Mungu, akatoka akasimama pale nje, akaacha umati
She stepped out, left the crowd, and she saved the nation.
na akaokoa taifa.
If she waited for the crowd,
Kama angengojea umati,
the nation would have perished.
taifa lingeangamia,
But she stood up.
lakini alisimama.
Brothers, in the name of Jesus,
Wandugu, katika jina la Yesu,
God forgave you your sins
Mungu alikusamehea dhambi zako
so that you can become a vessel
ili ufanyike chombo ili anaweza tumia.
that he can use. I'm preaching to you today here
Na kuhubiria siku ya leo hapa,
because I know this spirit of waiting for the crowd has been there for a long time.
kwa sababu ninajua hii roho ya kungojea umati imekuwa hapo kwa muda fulani.
I'm not going to do it because others are not doing it.
Mimi sitafanya sababu wengine hawafanyi.
I'm not going to give because others are not giving.
Mimi sitajitolea sababu wengine hawajitolei.
I'm not going to go to this prayer meeting because others are not going.
Mimi sitaenda kwa mkutano wa maombi.
I'm preaching to you, my brother, my sister.
Ninakuhubiria siku ya leo, ndugu na dada, koma kungojea umati na usimame pale nje, ujitoe wewe mwenyewe na Mungu atakutumikia.
Stop waiting for the crowd and step out there. Surrender yourself, and God will use you. The whole nation was saved
Dunia, taifa mzima iliokolewa kwa sababu ya nguvu ya mtu mmoja
because of the power of one who surrendered her life.
ambaye alijitoa maisha yake.
That's what God wants.
Hivyo ndivyo Mungu anataka.
Before we work as a crowd or as a group,
Kabla tufanye kazi kama umati,
God wants individual people to stand and surrender themselves to God.
Mungu anataka mtu binafsi asimame na ajitoe mbele ya Mungu.
It is going to happen. He is faithful God.
Itafanyika. Yeye ni Mungu mwaminifu.
If he did it to Esther, he is going to do it to us.
Kama alifanya kwa Esteri, atafanya kwa ajili yetu, atafanya kwako.
He's going to do it to you. I want you to go home knowing your calling is real.
Na unataka uende nyumbani ukijua kwamba mwito wako ni halisia.
Don't play around with it.
Wewe usichezee mwito wako, ni uhalisia.
It is real. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm talking about the power of one.
Nazungumzia kuhusu nguvu ya mtu mmoja binafsi.
We have seen God working with people who really surrendered themselves.
Tunaona Mungu alifanya kazi kwa uhakika na watu ambao walijitoa wao wenyewe
To be a true Christian,
kwa kuwa Wakristo wa ukweli.
it is surrendering oneself to God.
Kuwa Mkristo wa ukweli ni kujitoa mbele za Mungu.
If you are keeping part of yourself
Kama unaweka sehemu yako kando
and giving God the other part,
na wewe unapea Mungu sehemu nyingine, wewe si wake.
you don't belong to him. He's a jealous God.
Yeye ni Mungu mwenye wivu.
He wants the whole thing.
Anataka yote.
He wants the whole you.
Anataka wewe ukiwa wote.
You cannot keep some of yourself.
Hauwezi jiweka kando wewe mwenyewe.
Ananias and Sapphira, they kept some and they brought some and they died.
Anania na Safira walijiwekea kidogo na wakaleta kidogo na wakakufa.
I like what Apostle Paul did.
Na tamani vile Apostle Paulo alifanya.
There were so many other apostles and disciples and apostles.
Kulikuwa na mitume wengine pale,
But one man, Paul,
lakini mtu mmoja Paulo
he encountered with the Lord.
alikutana na Mungu.
Others did not see the Lord,
Wengine wote hawakumuona Mungu, lakini Paulo alimuona Mungu.
but he saw him. When he was stricken down
Unapoenda chini,
by that light,
wakati aligongwa chini na yule mwanga,
other people did not see.
Watu wengine hawakuona,
Because God deals with the individual.
kwa sababu Mungu anafanya kazi na mtu binafsi.
God did not knock down everyone there.
Mungu hakugonga chini ya mtu yeyote pale,
But because he wanted Paul,
kwa sababu alikuwa anataka Paulo.
he dealt with him.
Alishughulikia Paulo
And he changed the face of the whole gospel.
na akabadilisha sura ya injili yote, akabadilisha historia ya kanisa.
He changed the history of the church. One man.
Mtu mmoja
He was not there in the beginning.
hakuwa pale hapo mwanzo,
He came later after.
alikuja baadaye nyumaye,
But he surrendered his life
lakini alijitoa maisha yake
more than anyone else.
zaidi kuliko mtu mwingine yote.
He obeyed God, the voice of God.
Alitii sauti ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo
And because of that, God gave him the grace.
Mungu akampatia neema
And he was able to change the history of the church.
na akaweza kubadilisha historia ya kanisa.
I'm telling you today,
Na kuambia siku ya leo,
God is tired of those people who are waiting for the crowd.
Mungu amechoka na wale watu ambao wanangojea umati.
There are people that will serve because somebody else is serving.
Kuna mtu atatumika sababu mwingine anatumika.
Some will come to church because the neighbor is coming to church.
Mwingine atakuja kanisani sababu jirani amekuja kanisani.
If the neighbor doesn't come to church, they don't come to church.
Kama jirani hatakuja kanisani, wao hawaji, wanangojea umati.
They are waiting for the crowd. But God wants to deal with you.
Lakini Mungu anataka akushughulikie wewe.
When he gave out his money,
Wakati alipeana pesa yake, aliporudi
when he came back, he called them one by one.
aliwaita moja kwa moja
And he told the first two, "Well done, good servants."
na akawaambia wale wa kwanza wawili, asante sana watumishi wema.
And the last one was bound and he was thrown out.
Na mwingine akafungwa mikono na miguu akatupwa kule nje.
I have come to preach to this church today.
Nimekuja kuhubiria kanisa hili leo.
Time is running short.
Wakati unakimbia, hatuna nyakati ya kupoteza.
We don't have time to waste. Are you here because you are going to heaven?
Uko hapa sababu unaenda mbinguni?
Are you here because of the kingdom?
Wewe je, uko hapa sababu ya ufalme?
We got to hear things concerning the kingdom.
Lazima usikilize mambo ya ufalme.
We got to follow the word of God.
Lazima tufuate neno la Mungu.
We didn't come because this is another Sunday.
Hatukukuja sababu hii ni Jumapili tu ya kawaida.
Oh, I want you to hear this message well.
Nataka usikie hili ujumbe vizuri, kwa sababu nataka ujue,
Because I want you to know, never thought of yourself again to be small or unqualified.
usijiai jiona wewe ni mchanga ama mdogo ama haujahitimu.
You won't tell us God made a mistake when he called you?
Unataka kutuambia Mungu alifanya makosa wakati alikuita?
No.
Hapana.
Each and every one of us qualifies.
Kila mmoja wetu tumehitimu.
Each and every one of us
Kila mmoja wetu
has been accepted before the eyes of God.
amekubalika mbele ya macho ya Mungu.
So it's up to us to dedicate our lives.
Ni kwa ajili, ni kwetu sisi tujitoe mbele za Mungu,
Because God is going to use you.
kwa sababu Mungu anaenda kukutumia.
God did not ask me permission when he was calling you.
Mungu hakuniuliza ruhusa wakati alikuwa anakuita.
He called you because he knows you.
Alikuita sababu anakujua wewe na anataka akubariki.
And he wants to bless you. But we have to do something.
Lakini lazima tufanye jambo,
We have to work for him.
lazima tufanye kazi kwake.
Anyone who has been waiting for others,
Yule mtu ambaye alikuwa anangoja umati
they will die before they accomplish what they want.
watakufa kabla hawajakamilisha walichoitiwa,
Because God called you,
kwa sababu Mungu alikuita, alikupaka mafuta
he ordained you so that you can do his business.
ili ufanye biashara yake.
You got to take action.
Lazima ufanye matendo.
Let the power of one start today.
Wacha nguvu ya mtu mmoja individual, mtu binafsi ianze leo.
Acheni tukiondoka hapa,
Let us, when we move from here, everyone, when you go out there,
kila mtu akitoka pale nje ajue mwito wake ni wa kweli,
you know that your calling is true.
na ajue Mungu anamngojea.
And you know that God is waiting for you.
Tafuta kitu ambayo unaweza fanya,
Find something that you can do.
tafuta njia ya kumfurahisha Mungu.
Find something that you can make God happy.
Unapoondoka hapa,
When you go out here,
Wokovu huu si kwa ajili ya mtu mwingine.
This salvation is not for somebody else. Amen.
Mungu aliniita mimi
God called me individually,
na akaita watoto wangu pia.
and he called his children.
Amen.
Amen.
Lakini mimi sitangoja watoto wangu, sitangoja watoto wakuje tufanye.
But I will not wait for my children to come so that we can serve the Lord.
Nitapeana maisha yangu kwa Bwana,
I will give my life to Jesus and them to give their life to Jesus.
nao wapeane, na Mungu atatubariki pamoja.
And God will bless us together. Amen.
Tusije tukamtumikia Mungu kwa sababu ya majirani zetu.
Let's not come and serve the Lord because of our neighbors.
Jirani asipokuja nitakuja.
When neighbor will not come, me, I will come.
Jirani asipotenda nitatenda.
When neighbor will not do, me, I will do it.
Jirani asipopeana nitapeana.
When neighbor will not give, me, I will give.
Mimi ndio niliitwa.
I myself, I am the one who was called.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Nataka upokee.
I want you to receive.
Nataka utembee ndani yake.
I want you to walk through it.
Kwa sababu katika mtu mmoja ambaye ni wewe,
Because in one person who is you,
Mungu ataokoa ulimwengu.
God will save a nation.
Kanisa la Life Tabernacle Church,
Life Tabernacle Church,
ikiwa kila mmoja atasimama
if anyone will stand up
na tuitikie mwito kila mmoja,
and accept our callings, every one of us, there will be a revival in this place.
kutakuwa na revival hapa, kutakuwa na miujiza hapa,
There will be miracles in this place.
kutakuwa na nguvu za Roho hapa.
There will be power of the Holy Spirit in this place.
Lakini tukiendelea kungoja vikundi vya watu,
But if we wait for many people, we will fall.
tutaanguka. Amen.
Amen.
The power of one.
Nguvu ya mtu mmoja binafsi.
I want you to lift your hand
Nataka uinue mkono wako
and say, I am that one.
na useme mimi ndio huyo mmoja.
Again.
Useme tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is power.
Kuna nguvu.
God is not going to wait for the crowd to bless you.
Mungu hatangojea umati ili akubariki.
He is going to bless you.
Anaenda kukubariki.
Just surrender yourself.
Wewe jitoe mwenyewe.
Repent of your sins.
Wewe tubu dhambi zako.
Be baptized in Jesus' name.
Ubatizwe katika jina la Yesu.
And you shall receive forgiveness of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Na utapokea msamaha wa dhambi zako na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
I want us to go to heaven.
Nataka sisi wote twende mbinguni.
Let's stop waiting for the crowd.
Wacha tukome kungojea umati.
Do you want to do something for the Lord?
Je, unataka kufanya jambo lolote kwa Mungu?
Do it.
Wewe lifanye.
Don't ask somebody else.
Wewe usiulize mtu mwingine.
Just do it.
Wewe lifanye.
Because if you ask somebody else,
Kwa sababu ukiuliza mtu mwingine watakwambia hapana.
they will tell you no. Because you don't know what kind of spirit is in them.
Kwa sababu haujui ni roho gani iko ndani yao.
When you want to do something,
Unapotaka kufanya jambo, wewe lifanye kwa ajili ya Mungu.
do it for the Lord. One day we were raising funds to build a church.
Siku moja tulikuwa na mchango wa kuleta pesa ya kujenga kanisa.
And two brothers were sitting together.
Na wandugu wawili tulikuwa tumeketi pamoja.
And one of the brothers kept on rising up, taking money to the altar and come and sit down again.
Na ndugu huyu alikuwa anaamka, anapeleka pesa pale mbele, anakuja na anaketi tena.
First time, second time, third time.
Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu.
And the neighbor held his hand and tell him, stop.
Na yule jirani akashika mkono wake na akamwambia, wacha, wewe utachoka.
You'll be tired. Amen.
Amen.
Do you want to serve God?
Ye, unataka kumtumikia Mungu?
God wants to use you.
Mungu anataka akutumikie.
God wants to bless your village.
Mungu anataka kubariki kijiji chako.
God wants you to heal somebody.
Mungu anataka kuponya mtu.
God wants you to bring somebody to Christ.
Mungu anataka kuleta mtu kwenye Kristo.
Just stand there outside
Wewe simama pale nje na uambie Mungu, niko hapa, unitumie.
and tell God, I'm here. Use me. I'm not going to wait for the crowd.
Mimi sitangojea umati,
I'm going to do it.
nitaenda kuifanya.
Shall we stand?
Tusimame wote.
God has a plan.
Mungu ana mpango.
He did not call us to just come and enjoy sitting and going home.
Hakutuita tuje tukae chini tuburudike na twende nyumbani.
He wants to make you a vessel in the kingdom, a vessel that will please him.
Anataka kufanye chombo ambacho itamfurahisha yeye.
We got to stop waiting for the crowd
Itabidi tukome kungoja umati
and let's serve God.
na tumtumikie Mungu.
The power of one individual.
Nguvu za mtu mmoja binafsi.
God is waiting.
Mungu anangoja.
We got to do something.
Lazima tutende jambo.
He's so faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He's merciful.
Yeye ni mtu Mungu mwenye rehema.
He's going to forgive us.
Anaenda kutusamehe na anaenda kutubariki
And he's going to bless us. And he is going to enable us.
na anaenda kutuwezesha.
If we truly and genuinely repent
Ikiwa kwa ukweli na hakika tutaenda kutubu na tuulize Mungu atusaidie, yeye anaenda kutusaidia.
and ask God to help us, he is going to help us. He's waiting.
Yeye anangoja.
He wants to bless us.
Yeye anataka atubariki sisi.
He wants us to change the history of this church.
Anataka tubadilishe historia ya kanisa hili.
We had a meeting with the new superintendent and the other executive, and we were discussing Life Tabernacle Church.
Walikuwa na mkutano na superintendent mpya na executive board, na walikuwa wanajadiliana kuhusu kanisa hili.
And we said we are not going to allow the history to repeat itself here.
Na tukasema hatutaruhusu historia ijirudie tena.
Everything that had happened before, it is not going to happen here again.
Jambo lolote lilifanyika hapo mbeleni halitafanyika tena.
No more splits.
Hakuna kugawanyika tena.
No more division.
Hakuna mgawanyiko tena.
The church is going to stand.
Kanisa lazima lisimame.
Amen.
Amen.
We want to ask God to help us.
Tunataka tumuulize Mungu atusaidie.
Individually.
Kila mtu binafsi.
Stand on your own.
Wewe usimame peke yako na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shall we lift up our hands
Tuinue mikono yetu juu na tujitoe.
and surrender? The sign of, okay, lifting hands is a sign of surrendering.
Kuinua mikono juu ni ishara ya kusema
Let's pray.
umejisalimisha.
Let's pray.
Wacha tuombe.
Let's pray.
Wacha tuombe.
God wants to bless us.
Mungu anataka atubariki.
God called you and he's tired of waiting. He wants to bless you.
Mungu alikuita na amechoka kukungoja na amekukungojea.
He wants to make you a vessel.
Anataka kufanye chombo.
He wants to make you a minister.
Anataka kufanye mhuduma.
All of us, we are ministers.
Sisi wote ni wahuduma.
And God wants us to minister to the people.
Na Mungu anataka kuhudumia watu wake.
Oh, let us pray.
Tuendelee